One SK News.
Kwa kweli cha kwanza ningeweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo aliweza kununua mitambo ya kisasa ya TMA na kupelekea hata TANROADS kufanya kazi zao kwa ufasaha kipindi hichi El Nino ilivyoweza kutokea katika nchi yetu. Nawaza kwamba Mheshimiwa Rais asingewekeza nguvu kubwa katika kununua mitambo ya kisasa, ingekuwa ni ngumu sana kwa sisi kugundua kwamba kuna mvua kubwa na miundombinu yetu isingekuwa imeimarishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa emergency fund bilioni 6 ya kwenda kutatua mitandao yote ya barabara ambayo ilikwama. Na sisi mkoa wa Shinyanga ni wanufaika namba 1 ambao tulipata bilioni 1.9. Kwa hiyo utaona kwa namna moja au nyingine Mheshimiwa Rais amekuwa akikaa macho kuhakikisha Tanzania haisimami. Kama mnavyojua, barabara ni siasa, barabara ndio uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais anapambana kwa namna ya hali ya juu. Na kingine, Mheshimiwa Rais kwa kipindi kifupi alichokuwepo pia ameweza kuhakikisha anatekeleza miradi yote aliyoikuta, na tuna kauli yetu mbili, tunasema hakuna kilichosimama, hakuna kijiji ambacho hakijafikiwa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ni mchapakazi, na yote Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba ana maono ya dhati na wizara hii akaweza kuivunja kutoka kwenye ujenzi na uchukuzi na kuweka ujenzi isimame wenyewe, na akaweka vijana wachapakazi. Mtaona kwa namna moja kuna vijana na kuna yule mama ambaye ni balozi Aisha, kuna DG mchapakazi. Wote hii timu iliyowekwa ni timu sahihi ambayo mnaona kwa kipindi hichi barabara zinapitika, zote ni jitihada zao, hawakuweza kulala. Leo unaweza ukamwona Bashungwa huku, Kasekenya huku, DG kule, lakini yote haya vijana hawa Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na amewaamini. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumpongeza meneja wetu wa mkoa wa TANROADS, Engineer Joel. Kwa kweli naye ameshirikiana vizuri kuhakikisha barabara zile zinapitika, madaraja yanaungana, njia hakuna hata moja tunaweza tukasema tulikaa hatukuweza kupita na kuendelea na shughuli zetu za kiuchumi. Na pia hata DC wetu naye, DC Mboni ambaye alikuwa mbunge humu, amefanya kazi kubwa sana, apokee maua yake katika mkoa wetu wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichopita, bunge lililopita, niliendelea kuongea Road Fund kwa mwaka inahitaji trilioni 1. Road Fund kwa mwaka serikali kuu inaipelekea bilioni 600, ni kitu ambacho hakiwezekani. Vyanzo ambavyo Road Fund inavyo ni vichache vya kuweza kuzihudumia mitandao hii mikubwa ya barabara kongwe ambazo ni 71 Tanzania nzima. Kwa kweli ifike mahali tutailaumu sana serikali, tutamlaumu sana hawa vijana wanaochapa kazi bila kufikiria kwamba serikali imefika mahali imebanana. Lazima tukubali hilo swala. Ukikaa kwenye kamati ya miundombinu utaelewa hii tunachokipata ni kidogo, kikiweza kugawanywa kitafika kwa kuchelewa. Lakini kwa mwaka huu wa fedha ningemuomba waziri wa fedha aangalie chanzo kipya cha kuisaidia Road Fund. Tukichukulia tu mfano wa hii barabara wote mnaopita Dodoma, Dar, Morogoro, mashimo yaliyokuwepo, kila ikitengenezwa mashimo ni viraka ni viraka, barabara zile hazipitiki kila mvua ikinyesha. Kwa hiyo mimi naomba Road Fund iangalie namna bora ya kuweza kupata trilioni 1 kwa mwaka ili kutatua hizi changamoto za barabara ambazo ni kongwe. Na kingine ninachoendelea kuongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tunasaini barabara mpya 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 kila kukicha, barabara kongwe hazipitiki. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza Road Fund iangalie chanzo kipya. Tumeona katika Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Habari waliweza kusema kwa laini ambazo ziko active mpaka sasa hivi ni milioni 72. Sasa ni wakati wa kuona kama katika kupitia chanzo cha simu tunaweza tukapata kwa kila line labda shilingi 50 ili iweze kuisaidia Road Fund, kwa sababu hili tunabidi tuongee ukweli, tatizo la barabara ni tatizo la kiuzalendo. Kwa hiyo tunapoendelea mbele lazima tuangalie Road Fund tunaisaidiaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la fidia ni changamoto. Mpaka tunavyoongea sasa hivi serikali inadaiwa trilioni 7. Naweza nikaotolea tu mfano katika mkoa wangu wa Shinyanga, kiwanja cha ndege kile cha Ibadakuli kilitathminiwa 2017. Wananchi wamekuja kulipwa siku za hivi karibuni. Mapunju wamekuja kulipwa kaya 80 zimekuja kulipwa mwaka huu.
Mwezi wa 4 milioni 320. Hebu fikiria, mwananchi anajitolea kujitolea ardhi yake, anaipisha serikali kufanya mradi, serikali inakuja kuchelewa kumlipa huyu mwananchi. Sisi wananchi wetu tunapenda kuongea ukweli, wananchi wetu ni wa hali ya chini. Kiwanja kule kutafuta kingine ni milioni 1. Milioni 1 ya mjini sio milioni 1 ya kijijini. Sasa kwa jinsi moja mimi naiambia serikali, kama hamna miradi ya haraka, hamna fedha za kutosha, basi mwache wananchi hawa wakae, kuliko unakuja unamwekea X mwananchi anaondoka tena, mwananchi wa kijijini aondoke katika ile eneo apishe ndege. Kuna wananchi wengine hata ndege hawapandi. Unataka alipishe lile eneo, unatumia miaka 7 8 kumlipa yule mwananchi. Na kingine, hii kwa namna moja au nyingine ni hasara kwa serikali na pia ni hasara kwa mwananchi, kwa sababu mnavyolimbikiza gharama za fidia zinapanda, kwa sababu gharama za vifaa zinapanda mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo mimi nashauri kama serikali inakuwa haijajipanga, msimwekee mwananchi X. Na kuombeni sana sana sana, waacheni wananchi wakae, waendelee na shughuli zao. Mtakapokuwepo tayari, na waomba sana muweze kufanyaje kuwalipa fidia kwa wakati na kuweza kuwasaidia wananchi wale. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongea hapa na wabunge wengi wameongea ishu ya madeni ya wakandarasi ni changamoto. Na sasa hivi hata tunapoelekea mabenki itakuwa ni shida. Invoice discount sijui hizi zote wanazoziongea ndani ya masaa 24 wanazozitoa. Sidhani kama hela nyingi tunazoongelea bilioni 900 ziko nje. Mwakani zitakuwa karibia trilioni. Serikali haijaweza kulipa. Bado madeni hayo yana riba. Tunaongelea sasa hivi bilioni 44 ni riba. Mtaona kwa jinsi gani au nyingine serikali inaingia kwenye hasara.
Asante na kushukuru kwa mchango wako.
Naunga mkono hoja, asante sana.
One SK News.